Habari wafuasi. Sasa leo tumepata hii beacon. Umeona kwenye tumepata beacon? Hii beacon haikuwa imepatikana. Na sasa hii beacon, angalia mwenyewe alijenga distance inatoshana aje. Kutoka hii beacon, wall yake amejenga 1 over 1 meter. 1 meter. So sasa hebu niambie, umeacha 1 meter alafu umesonga mpaka fifth floor. So na unajua hii place tuko in a high end plot. Hebu onyesha venye neighbor amejenga, onyesha wale neighbor venye amejenga. Unaona maneighbor amejenga plot za ma 12 million. Muonyeshe ile iko mbele. Kama neighbor amejenga nyumba ya 12 million, alafu uache space kama hii. Uache space kama hii na plot yako ni ya 12 million, tunaongelelea kuhusu ni kama umetupa almost 600,000. So in the land surveying civic education lazima tujue hivi, unahitaji surveyor wako. Surveyor wako ukiweka fence na ukijenga, ita surveyor wako mwambie confirm for me my beacons, kwa sababu hapa fundi alifanyika hivi, fundi alikuja kwa ground. Sasa fundi hakuona hii beacon. So fundi hakuona beacon akaogopa asikue kwa mpaka. So akasonga ndani. Alisonga distance inatoshana aje? Na hii si nyumba, hii ni wall. Ni aje nikuulize utanunua plot ya high end na unaona venye kumeweka, venye kumejengwa, alafu acha hii space yote. Huyu mwenyewe hakuwa anajua hivyo. Na sasa in the land surveying civic education, that's why you need a surveyor. Surveyor wako utamlipa only a cup of coffee, alafu hii mita moja unaacha kwa barabara juu unaogopa hata atakwambia kwenye umejenga. Lakini huu ni mzuri, ameacha space. Na wewe ukienda ujenge kwa barabara venye ameacha space, next time utaambia fundi wako sasa atajenga kwa barabara. Venye huu ameacha space hivi, ataingia kwa barabara 1 meter. So civic education is very important. Thank you.